Sasa sisi tuna matarajio kwenu na hatutashusha matarajio hata kama tunajua mahitaji yenu hatutayakidhi yote ya kusimamia ubora wa taasisi. Kuna vyuo vya afya vinatoa mafunzo kwa watu ambao wanaenda kuhudumia binadamu. Ukifanya makosa, madhara yake yanaweza kuwa ni uhai wa binadamu. Navyo mnavisimamia. Mnasimamia vyuo mbalimbali ambavyo taifa linatarajia vitatusaidia kuandaa vijana kuajirika na kuweza kujiajiri ili kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira ambalo ni tatizo kubwa sana Afrika nzima, ikiwa ni pamoja na Tanzania. Kuhakikisha kwamba ubora wa kile kinachofundishwa kweli kinawaandaa vijana. Hilo liko kwenu kwa vyuo vyote vilivyoko nchini, sekta binafsi na vya umma. Kwa hiyo matarajio yetu kwenu ni makubwa na hatutalegeza, hatutayashusha. Ninachowaomba mjitahidi tu mfanye kwa kadri mnavyoweza kusaidia swala la ufundi, ufundi stadi, mafunzo stadi, vyuo vyetu hivi kweli viweze kuwajenga vijana ili waweze kuajirika. Tukianza na vyuo vya afya vyote vya umma na binafsi, tumezungumza pamoja na mtendaji mkuu na management. Kazi ya kusimamia ubora itafanywa pamoja na chini ya uongozi wa Wizara ya Afya. Hatutokubali kwa namna yeyote kulegeza usimamizi kwenye vyuo ambavyo vinaandaa wataalamu wa kwenda kuangalia afya za watu. Kwa hiyo Wizara ya Afya itaendelea kuwa kiongozi wetu kwenye nini kinahitajika katika vyuo hivyo. Kwa hiyo tutafanya kwa pamoja na chini ya uongozi wa Wizara ya Afya. Tunadahili wanafunzi wengi, hiyo ni mpaka vyuo vikuu fundisha udaktari. Wengi wanamaliza hawana kazi. Idadi ya udahili wetu, na hili si la kwenu, ni kubwa zaidi, lazima ilingane na uwezo wetu wa kuwafundisha. Idadi ya wataalamu wanaofundisha wanafunzi wa udaktari ni wangapi? Wanapata fursa kiasi gani kufanya mafunzo kwa vitendo? Wanaweza wakasimamiwa kiasi gani? Na hilo tunalianzia juu. Tutaongea na wakuu wa vyuo vyote ambavyo vinatoa madaktari na tutarudi chini kwa vyuo vidogo. Na hatutaki kama tutaongeza usimamizi na kama tutajadili idadi ya tunaowadahili, hatutaki ipelekee vyuo hivi vikose rasilimali ya kufundisha. Sababu sasa hivi tumepitia haraka haraka, tumezungumza na baadhi ya viongozi na nimejaribu kuangalia uwezekano wa sisi kuchukua watu kwenda kusomea udaktari nje. Nchi zote makini, mafunzo ya udaktari yanasimamiwa kwa makini zaidi, na kwa hiyo hata vyuo vya afya vitasimamiwa kwa makini zaidi. Kwa hiyo tuna kazi kubwa hiyo ya kufanya utafiti, kuangalia wale wahitimu wako wapi, wanafanya nini, na baadaye kama wameajiriwa tuende kwa waliowaajiri tuwaulize, mnaridhika vipi na jinsi tulivyoleta mafunzo kwa hawa. Tunatarajia samani hizi tunazotumia sasa hivi, shughuli za useremala, vyuo vyetu vinafundisha. VETA ya Dodoma nayo inafundisha useremala. Tunataka Tukienda maeneo yanakozalisha bidhaa hizi samani, furniture, tuone kweli wale tulioandaa wanafanya shughuli za useremala, waongezea kipato, na kwa wale wanaoajiri tuone wanapigania kweli kuajiri watu waliofundishwa VETA. Kwa hiyo tracer study itupe iakisi tunachohitaji, tujiulize tunakwenda vipi. Na hii kazi sasa ni ya taasisi hii, ni ya taasisi hii, kwamba watu wameandaliwa vipi, na tukigundua hawajaandaliwa vizuri, tukigundua hawafanyi vile walivyofundishwa, turudi tena tuangalie tufanye nini ili kuhakikisha kwamba tunachokifundisha kweli kinakuwa na manufaa. Mafundi magari, tuna gereji chungu mzima, na gereji bubu, na gereji zilizosajiliwa. Tuone waliofundishwa katika zile taasisi, vyuo ambavyo vinafundisha ufundi magari ni wangapi wanapotoka pale wanaenda kufanya shughuli hizo za ufundi magari. Tuulize wao au wameanzisha gereji zao wenyewe au wameajiriwa. Alafu tuwaulize wenye gereji, hawa waliotoka kwenye vyuo vyetu hivi vyote binafsi na vya serikali, ni vipi mnaona uwezo wao? Je, unaona kwamba ni mtu ambaye ukitaka kumwajiri utamwajiri? Na tunataka tuifanye kwa umakini mkubwa na wala bila uoga. Chuo kisipokidhi masharti unafanya nini? Unakifanya nini? Tusiende sana kwa kuogopa ogopa. Tunataka tuwe wakali kidogo vyote, ili kweli, kwa sababu tunazungumza ajira hapa, si ndio hilo? Kenya wanapeleka walimu kufundisha Kenya, alafu kufundisha Kiswahili nje, alafu sisi na tuna vyuo vyetu hapa, tusipoweza kuwafikisha level ile haitatusaidia. Kwa hiyo na hiyo tutafanya kwa kuhakikisha kwamba tunasaidia na sekta binafsi. Na nimeona kuna mkurugenzi wa kulea, anaitwa wa kulea vyuo, si ndio? Ana jina refu lakini mojawapo ni kulea. Ni yupi wewe mwenye anyoshe mkono? Ehe, kulea. Maana hata vyuo binafsi tutavilea, kuvilea vyuo vizuri zaidi. Kwa kulea maana ni kusaidiana nao kujenga. Kwa hiyo hata katika shughuli za urekebu tuwe na flexibility mahali ambapo tunaweza kuwa na flexibility. Na tumezungumza kwa mfano ile intake ya mwezi Machi ambayo mwanzoni ilikuwa imesimamishwa kwa vyuo ambavyo sio vya afya na mkiona vina walimu wa kutosha, kwa sababu ukichukua wanafunzi mwezi wa 10 alafu mwezi Machi ukachukua wanafunzi wengine, unakuwa na program mbili zinaendeshwa kwa kipindi hicho hicho. Usipokuwa na walimu wa kutosha na eneo la kutosha kufundisha itakuwa shida. Kwa mtu ambaye hana vya kutosha, hapana. Lakini kama anatosha, anaenea, ruksa. Kuanzia leo naomba wasikie hao sekta binafsi wenye vyuo vyao. Kwa upande wa afya tutahitaji mwongozo wa Wizara ya Afya, kwa sababu hatuta vyuo vya afya tutavilea, hata vya watu binafsi na vya serikali tutavilea kwa kujali sana afya ya wale ambao watakuja kuhudumiwa na wanaosoma pale. Kwa Wizara ya Afya tutafanya nayo kazi bega kwa bega, na kwa hakika ndio ina wataalamu. Sijui hata ukipitia mitaala utapitiaje bila kutumia wataalamu wa Wizara ya Afya.
Mheshimiwa Waziri, purpose ya hii kwa upande wa NACTVET ni kuhakikisha kwamba walimu wanaofundishwa kwenye vyuo vyetu kwanza wana sifa, wamesoma, wana level zinazotakiwa za kimasomo, ambayo tunasema mwalimu awe na walau level moja kuliko mwanafunzi anayemfundisha. Kwenye upande wa mpaka diploma tunasema walau mwalimu awe na degree moja. Kama kuna chuo kinatoa degree ya kwanza, walau walimu walio wengi wawe na masters, wawe na PhD etc. Kwa hiyo tunawasajili walimu kwanza kutake stock ya walimu tulionao kwenye vyuo vyetu na kuhakikisha kwamba hao walimu wanajua competence based education and training maana yake ni nini. Kwa sababu walimu wengi tunaokuwa nao kwenye vyuo, Mheshimiwa Waziri, si wote wamepitia kwenye vyuo vya ufundi. Wengine wanatoka kwenye vyuo vikuu, wengine wanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunawafundisha kwanza mtaala ni kitu gani, and then mnapaswa kufundishwaje, assessment ni nini na ina maana gani kwenye teaching and learning sphere. Kwa Mheshimiwa Waziri, hii shughuli watu wanaweza kuwa wanaiangalia kama ni ndogo, lakini ndio inatusaidia kuweka mustakabali wa ubora kwenye utoaji wa mafunzo kwenye vyuo vyetu.